5 trillion hizo mmekopa mmepeleka wapi?
Wacha kuniletea maneno, my friend.
You'll see the reaction.
Stop talking about me.
Then muuze airport hiyo mnauza, mtakulana.
Wachana na William Ruto.
Hakuna siku.
Mwezi kulala tu, muamke kesho muje mtafunga makanisa. Wakora hawa.
Apostle, kwani mama watoto wako wapi?
Yuko hapa.
Nasikia time ya wedding kulikuwa kumoto.
Kulitokea visungumkuti sana.
Uliiba bibi ya wenyewe ama?
Nilikuwa wanawake wengi sana.
What did you say?
Wengi.
Wanawake wa kufanya nini tena?
Wale ambao walikuwa na ni approach. Ukiwa na anointing na uko na pesa, wanawake ni kama matope tu.
I'm sorry, what?
Yani wako kila mahali.
Oh my God.
Ukienda kwa soko wako, mtumishi wa Bwana. Sio sitopigwa visha. Kila mahali. Kwa hoteli, kwa soko, kwa wapi?
Kwani wako ulimuokota sokoni?
Ni nini sasa tunafanya?
Alafu nasikia ni mtoto kwako, sijui mbona ulifanya hivi.
Ni mtoto kwani mnakula? Ati amutashiba.
Jesus Christ.
Ni ya kuuza, ati pesa haitarudi.
Lakini hapo Maina kuna venye ulichoma kiasi.
Mke ni wangu. We hiyo yako uko naye, ulinielezea tukamwangalia.
Nimewacha. Sasa hii ni taarifa gani? Kwani serikali imefanya nini?
Wametengeneza katiba.
Katiba ya nini, Apostle?
Pasa watakuwa wanaulizwa, hiyo pesa umepata Jumapili umepeleka wapi?
Ruto amechanganyikiwa.
Do you know who you're talking to?
Yes, of course. No, it's right.
Wewe umejuaje hiyo maneno?
Nilikuwa juzi na lawyers.
That's good though.
Wametengeneza vitu wameweka ndani.
Lakini ikifika hapo pa pesa, accountability ni lazima.
Saa hizi mko kwa government. Nataka munielezee 5 trillion hizo mmekopa mmepeleka wapi?
Kwani hii proposal imekushangaza sana?
I can't believe it.
Ubelieve usibelieve, ka ukijua serikali iko na rights ya kucontrol everything within the country.
Don't bring nonsense here.
Hakuna cha hiyo, wewe usijaribu kupingana na government.
Mind your own business.
Ni sawa, but jitayarishe, one Sunday tutaingia hapo bila kupingwa.
Hiyo siku hamtafika.
What did you just say?
Hiyo siku hamtafika.
What is the meaning of this?
Mimi si pastor.
Kwani unapanga kutumaliza ama?
I'm telling you kama kuhani.
Yaani government kusema tu itaregulate shughuli za kanisa ndio inakuumiza hivi?
Basi ndio jo muhesabu watu wa KRA.
Allah. Allah.
Si mmoja muhesabu hizi.
Hatutaki hesabu yake. Serikali inaomba tu kujua venye wewe hutumia hizo sadaka.
Uje hapa mimi nikuelezee.
Si ndio? Kwani hauwezi?
Hata heri Mungu anitoe nchi ya Kenya.
Wewe enda mahali unataka, but jua government will control churches very soon.
Nowhere you can control.
Ulisikia wapi?
Then muuze airport hiyo mnauza.
Si ungoje utaona venye shughuli hufanywa.
Mwezi kulala tu muamke kesho muje mtafunga makanisa. Wakora hawa.
Apostle, wacha hasira, kuwa kama mapasta wenzako.
Mimi nimetairiwa lini?
Ulisema 1975.
Ukiwa kilasi gapi?
Hata sikuwa nimezaliwa, imagine.
Leo ukuje hapa mupitishe hiyo kitu imetengenezwa sijui na nani, wakora.
Unaona ni nini imefanya serikali ikachukua hii hatua?
Imepitishiwa kwa mambo ya Mackenzie. Mind with Mackenzie. Don't bring nonsense here.
What?
Mimi naitwa James Maina Ng'ang'a.
Hey!
Mackenzie tairisheni yeye kama hajatairiwa. But you can't measure everybody like Mackenzie.
Unajua hiyo maneno ilishtua watu sana.
Sasa mnafikiri kanisa tutakuwa hivyo?
Kuna uwezekano that is why kunahitajika regulation.
CID waje wakae hapa.
What is he saying?
Waone mimi nafanya nini ya uongo. Waone waandike ripoti yangu.
Wewe sijui mbona uko na wasiwasi, si utulie kwanza uone venye kutaenda.
Usisahau mimi ni ex prisoner. Kuna kaujika tunakuwaga naye.